Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hichi wa TV Afrika Swahili, ni kuamkieni kwa maamkuzi ya Kiislamu, maamkuzi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunafarijika na tunaendelea kushukuru kwa kupewa fursa hii na nguvu hizi, si kwa ujanja wetu wala kwa maarifa yetu, isipokuwa ni matakwa ya Almaula Alqadir. Ametutakia hivyo, nasi tunataraji kwamba lote hili kwetu sisi tunaozungumza na mashekhe wangu ambaye wanaizungumza pamoja nanyi ndugu zangu wasikilizaji, jambo hili liwe katika mizani ya mema yetu sote siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tunataraji katika hija kujifunza mengi sana, na katika kipindi chetu hichi katika hija, pamoja na mambo mengi sana ya hija, mambo ya kukaa Arafa, mambo ya Mina, mambo ya kwenda kupiga jamarati. Sheikh anasema kurembea kule ni watu wengine wenyewe kurembea ni kutupa, kwenda kuyatupa yale, kuyatupia mawe yale majamara yale na kadhalika. Sasa yote haya mambo mtu anayafanya, na ukizingatia na ukiangalia na ukichunguza, nini hasa msukumo mkubwa kweli kweli wa mwisho, lile nini, lile ghaya, tunasema lengo la mwisho kabisa mtu anatafuta nini, au ile hadafu alam, lengo kuu kabisa mtu anataraji arudi kwenye ile hadithi ya Mtume kwamba sallallahu kwamba alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, kwamba hija iliyokubalika nzuri iliyokamilika na kupangika haina malipo isipokuwa ni pepo. Hii ndio rajaa, na Muislamu atakuwa aishi na rajaa, awe na matarajio kwamba sasa nimekwenda pale, ninatoka nimepata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili nalo ni swala zuri tu la kuzungumzwa, na ili mwanadamu apate ajue kwamba hili ni muhimu sana kuwa nalo na kuwa na matarajio, asiwe na mashaka mashaka kwamba labda hivi labda hivi. Hapana, hapana, kuna maeneo maalum hasa ukiangalia ile maeneo na watu ukiwaona walivyokaa pale, unahisi kabisa kwamba hawa wamekaa katika sura za nini, za matarajio ya kutarajia huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh wangu Sheikh Ibrahim, bila shaka utakuwa na nafasi nzuri sasa ya kitarbia, ya kimalezi, ya sijui niseme ya kitasawufu, ya utakavyojua mwenyewe, ya kwamba sasa watu wapeleke katika rajaa kwamba warudi, kwamba wanataraji kabisa kwamba sasa rehma za Mwenyezi Mungu hapa kwa sura hii kweli ambayo tunataraji kuzipata. Uwanja ni wako shekhe, waeleze watazamaji wetu maneno mazuri. Tafadhali.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Kwa hakika ibada ya hija kama ulivyozungumza Sheikh Abdallah ni ibada ambayo ina mafunzo mengi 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 mno, mafunzo mengi mno, na baadhi ya mafunzo tunayapata wakati wa kutekeleza ibada hii, lakini kuna baadhi ya mafunzo tunapaswa kwamba tuyapate kabla hata ya kuingia kwenye ibada hii. Nasema hivi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akielezea hija siku zote amekuwa akisema kwamba wa hajjul baiti liman istataa ilaihi sabila, kwamba kinachozungumzwa ni uwezo wa kuweza kuifikia hii ibada. Sasa ibada hii kumbe si ibada ambayo inafanywa tu, ni ibada ambayo inahitaji watu maalum, ni watu wenye nini? Wenye uwezo. Maarufu sana tumekuja tukisema kwamba istitaa ni nini, kama anavyosema azadu warahila, kwamba ni nini? Ni yale masurufu mtu ambayo atakayoyatumia katika safari ile, na usafiri wenyewe kipando ambacho kitakachoweza kufanya nini, kumfikishia kule. Na baada ya hapo tukazungumza kwamba na njia iwe ya amani, na kule anakokwenda kuwe na amani, na huko anakotoka kusiwe na vitu ambavyo vinamzuia kufanya nini, kuweza kufika. Sasa haya yote mtu anapokuwa anapotoa nguvu zake, anapotoa istitaa yake, anatoa mali yake, anatoa wakati wake, anatoa anaacha familia zake, zote hizi anapozitoa Awe ni mtu ambaye malengo yawepo kwamba anatarajia kupata nini kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe wewe kwamba wewe unajitolea tu, ni muhimu unakwenda halafu unarudi ufanye mambo ambayo yanayokuwezesha wewe kupata yale unayofanya nini, unayotarajia. Iwapo kwamba wewe utatoka huku umetoa leo hii kwa mfano katika pesa za Tanzania mpaka kwenda kuhiji ni zaidi ya milioni 10. Lakini zaidi ya milioni 10. Sasa unatoa milioni 10, halafu wewe unakwenda unatekeleza ibada hii kwa namna ambayo unaporudi kama vile milioni 10 zako kufanya nini? Hukuzitumia, zimepotea. Zimepotea. Kwa kweli kuna mimi huwa napata mvuto wa hali ya juu sana. Unajua katika watu ambao kwamba mara nyingi sana mishahara yao inakuwa ni midogo ni walimu. Mara nyingi sana walimu inakuwa mishahara yao ni midogo. Na tunapozungumzia katika nchi yetu ya Tanzania kwa mfano, mara nyingi sana upande wa Zanzibar mishahara inakuwa ni midogo zaidi kuliko upande wa Tanzania kwenye sekta hiyo. Lakini ninavyoona watu ambao kuwa wanakuwa na raja, unakuta mtu amestaafu, mshahara wake anaopata wakati mwingine mahitajio yake ya lazima kwa kila siku ni vigumu kuyakamilisha. Mtu anafika anamaliza pengine anamaliza anastaafu kazi yake ya ualimu, anastaafu, lakini nyumba yake anayoishi ukiiona si nyumba ambayo kwamba tunasema kwamba ni nyumba imekamilika. Lakini bado mtu wa namna kama hii, ile tunasema kwamba kiunua mgongo chake anapokipata, jambo la kwanza kabisa analofikiria akatekeleza wajibu wa hija. Jambo la kwanza kabisa unamkuta kwamba mtu amestaafu, baada ya kustaafu kwamba pesa aliyoipata ya kustaafu kwa zaidi ya 80% ameitumia kwenye nini? Kwenye ibada ya hija. Sasa mtu wa namna kama hii, unajua kwamba baadaye unakuta kwamba unahisi kwamba huyu mtu kulikuwa na kitu ambacho alichokuwa anafanya nini, anakitarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili linatakikana kwamba mtekelezaji wa ibada ya hija aliweke katika nafsi yake kwamba mimi naenda kutekeleza ibada hii ili nitakaporudi basi nirudi kama vile alivyosema kayaumi waladatu ummuhu, kama siku ambayo niliyozaliwa na mama yangu. Isiwe kwamba wewe unaweza kumkuta leo hii maskini ya Mungu, baadhi ya mahujaji unamkuta kwamba kweli huyu amekuja kuitafuta ibada ya hija au amekuja kufanya nini? Mtu unamkuta kwamba yupo mita kadhaa kutoka Baitillahi al-Haram, lakini mtu wa namna hii anapitwa na sala za jamaa. Kweli huyu anatarajia kweli kufaidika na ibada hii? Inaonekana kwamba ni mpungufu. Unamkuta kwamba mtu yupo karibu kabisa na Baitillahi al-Haram, badala ya kukaa ya kutafakari. Kwa kweli wakati mwingine mimi nahisi kwamba kuna haja ya kurudi kuandaa upya. Unamkuta kwamba mtu hata anapotafuta taasisi ya kumsafirisha kwenda hija, tuseme ni vibaya, lakini unakuta kwamba mtu anatafuta taasisi inayomwambia kwamba utakaa kwenye hoteli yenye nyota ngapi, utakula vyakula vya aina ngapi, hivi ndivyo vikubwa ambavyo tunavyofanyia, tunavyoviangalia, badala ya kukaa na kutafakari ya kuangalia kwamba ni namna gani watanisaidia wenye taasisi mimi ili nifike mahala nirudi, nitakaporudi kwenye kutekeleza ibada hii basi niwe natarajia kwamba maisha yangu yamebadilika na nimeanza maisha mapya kabisa ambayo ni maisha yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkuta kwamba mtu ayupo katika viwanja vya Arafa, anatumia muda mwingi kabisa kupiga stori na huyu na yule, badala ya kukaa akamwelekea Mola wake. Kwa kweli inaonyesha kwamba huyu mtu hakuwa na maandalizi ya kutosha kwamba apate kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini, amekiandaa. Siku hii, siku ya kisimamo cha Arafa, ni siku ambayo hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwaacha huru mno watu kuliko siku hii yaumu Arafa.
Wewe unakaaje, unatumia wakati wako katika kipindi hichi, halafu unapiga stori, unazungumza hili, unazungumza lile. Kwa kweli jambo la kusikitisha, unamkuta kwamba haji yuko Mina, amekaa katika viwanja vya Mina. Unafika mahala ambapo kwamba baadhi ya ada ambazo tunazifanya huku, pengine ada fulani ada fulani, badala ya kujishughulisha na mambo ambayo yatamsaidia yeye, mtu huyu anakwenda kufanya ada zile katika viwanja vile vya Mina. Badala ukimuuliza aseme tu kwamba mimi nimefanya jambo hili nikiwa katika Mina. Linakusaidia nini na kufaidisha nini kufanya vitu vya namna kama hiyo? Kwa kweli sasa hili ni vitu ambavyo kwamba vinahitaji kwamba aelewe kwamba mtu anapojiandaa kwa ajili ya ibada ya hija anatakikana kwamba kuna vitu ambavyo anavitaka kutoka kwa Mola wake. Sasa ni maandalizi yepi ambayo ameyafanya ili hivi katika safari yake hii aweze kuvipata hivyo anavyovitarajia kwa Allah, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hajapitwa. Na tuelewe kwamba hija ni wajibu mara moja. Hija ni wajibu mara moja, na mara ni wachache sana ambao Allah anawaruzuku. Wakati mwingine akawa mtu anafanya nini, anarudia ibada hii mara kwa mara. Ni watu wachache, lakini wengi wetu mtu anapata kuhiji mara moja. Akisha ibada hiyo, unapokwenda kuhiji, hakikisha unaitumia vizuri fursa hiyo, ukitaraji kufanya mambo ambayo yatakukaribishia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa kwa ajili ya mtu anayetekeleza ibada hii. Hili ni jambo ambalo kwamba ni la msingi sana kulitekeleza na kulifanya na kuliazimia wakati mtu anatokea anajiandaa kuelekea katika ibada ya hija. Kwa hiyo hili ni lengo ambalo kwamba muhimu kabisa na ni mafunzo makubwa kabisa ambayo yapo na anahitaji kwamba mtu awe nayo katika kutekeleza ibada ya hija.
Naam, wallahi bila shaka shekhe amezungumza maneno ambayo Muislamu yoyote yule na hasa mtu anayekwenda hija, yani yale maandalizi yake kabla, matarajio ayaweke mbele, matarajio ayaweke mbele na awe hivyo na atarajie. Na kama kweli matarajio ya kupata rehema za Allah anayaweka mbele, maana yake ni kwamba hata yale matendo yake yale yatafanana na yale matarajio ambayo yeye ameweka mbele, yatafanana. Sa kuchezea katika masiku maalumati, masiku maalum yanayojulikana ni masiku maalum, kuyachezea, kuyapotezea masiku haya kwa mambo ambayo hayasaidii chochote au yanapingana na kama alikuwa na matarajio kupata huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa kweli mtu anakuwa anakosea. Na umeona kama maeneo kama Arafa alivyozungumzwa hivi, katika Arafa ambapo ndio ibaki ndio kilele cha watu kusaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa, kuwekwa, ndio kilele chenyewe hicho. Sasa lile tarajio litakuwa lizidi kwa mifano ambayo inayoonekana kwamba kweli hapa kuna matendo yanaonekana, mtu sio mpaka yaone mtu, lakini yeye mwenyewe ahisi kwamba kweli mimi hapa nimejitahidi kadri nilivyoweza katika jambo hili. Nadhani katika muda huu tuna haja ya kupumzika kidogo, na watazamaji wetu mpate mapumziko kidogo, lakini msiwe mbali sana kwa sababu inshallah tunataraji baada ya mapumziko kidogo basi tuendelee na kipindi chetu na mafundisho haya ambayo mashehe wako tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Naam, ndugu zangu watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu hichi cha kuiangalia haji au hija na mazingatio yake katika ujumla. Tumetoka na tumezungumza mengi sana katika vipindi mbalimbali tumevizungumza, na kila tunavyokwenda ni vizuri tunakuwa kuna wakati tunajaribu kuangalia hivi tunastafidi namna gani, yani tunastafidi namna gani au tumejiandaa vipi kustafidi, yani kupata faida katika masomo ambayo yanayofidisha. Hayo masomo yanayofidisha mambo kama hayo, sisi tumejiandaa kufaidika namna gani? Hija ni kweli kabisa inamfundisha Muislamu huyu yeye ni kupata faida kutokana na masomo ambayo yanayofidisha katika maeneo mbalimbali.
Eneo mojawapo kwanza ni maisha ya kila siku, ya kila siku ya Muislamu. Na Sheikh Twaha alisema jamani, hapana, angalizo, maisha ya kila siku ya mwanadamu, kwa sababu hija amelinganiwa mwanadamu, watu ndio wamelinganiwa katika hija, wote waende katika hija watu, kwa sababu faida ni kubwa, waijue baadaye waje wahame. Kwa hiyo katika maisha ya kila siku watu wanafaidika vipi? Lakini vile vile baada ya hapo sasa kuna namna gani wanafaidika katika kujilazimisha, yani kujinasibisha na iltizam kwa taalimi lislam katika ujumla wake. Haya ni mambo ambayo ni vyema Sheikh atakuwa anatupitisha sasa ili kutuweka sawa katika jambo kama hili la istifada katika durusi almustafada ndani ya hija na ndani ya mazingatio ya hija. Sheikh Twaha, uwanja wako inshallah, ili watu waweze kupata faida. Sasa wape mulakhas wa faida ya hija sasa.
Mimi binafsi nimeenjoy sana na darasa na taaliki za Sheikh Ibrahim.
Sasa
Allah azidi kumlinda na kumfungulia elimu juu ya elimu, kwa sababu mimi mwenyewe nina uzoefu hata kama si mkubwa sana wa namna tunavyotumia vibaya fursa. Sababu unajua kama huna lengo huwezi kusema nimefikia au sikufikia. Ili useme nimefikia au sikufikia, basi lazima uwe una lengo. Yaani kama mtu hana lengo, hana kufika wala hana kutofika. Na wale wengi huwa wanahiji pengine wakiwa hawana malengo, na hiyo ni mbaya, tena mbaya sana. Niongezee kwanza kwenye nukta ile ya lengo aligusa siku ya Arafa na yaliyomo. Moja yaliyothibiti ni Jalla waala, Allah hafananishwi na chochote, hushuka na akawalingania waja, kwa maana kupitia malaika, mmewaona waja wangu wakiangalia ardhini katika viwanja vya Arafa, umma umejaa. Allah halinganishi na chochote na chochote, usifananishe kwamba ala kumbe anakaa mtaa ule. Hapana, astaghfirullah, hatusemi hivyo, lakini tunalikubali neno hilo kwa sababu limeelezwa na yule bwana ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na kanuni ya ahli sunna wal jamaa wanasema alqaulu fi sifati kalqauli fi dhati. Maana yake nini? Allah ni maujud, si ndio? Na wewe Sheikh Abdallah, Sheikh Ibrahim, kama kuna mbwa, lakini wujudu lkalb laisa kawujudika anta wala kawujudi ana. Sasa tunaposema Allahu maujud na tukasema Sheikh Abdallah maujud, haina maana tuikatae sifa ya Allah kuwa maujud eti itafanana na Ndauga au Sheikh Ghulam. Wujudullahi azza wa jalla lidhatihi huwa, ama wujudu wako wewe na wangu mimi, sabaqahu aladam thumma wujida wasayalhaquhu aladamu. Wujudu wa makhluq unatanguliwa na kuto kuwepo, halafu ndio anakuwepo tena, kuna mujidun aujadahu, na baada ya hapo wasayalhaquhu aladam. Kwa hivyo tunapotaja sifa ya Mwenyezi Mungu, Allah hudhihiri, hushuka, si kwamba tunafananisha na makhluq, hapana, usende huko. Sasa kwa maana hiyo Allah hunadi, yani huuliza swali kwa malaika, mmewaona waja wangu, atauni, wamenijia, shuthan ghubra, wakiwa nywele timtim na wametapakaa mavumbi. Mnadhani wanataka nini hawa, kilichowaleta hapa? Na hapa ndio nilipoona nataka kusema nukta hii niongeze kwenye somo la Sheikh Ibrahim. Anasema nataka maghfira yako na msamaha wako, basi ishhadu anni qad ghafartu lahu. Kwa hivyo lazima toka utokako iwe una target wewe, naitikia wito huu nikitaraji Allah tansamehe. Sasa kama alivyo Sheikh Ibrahim, ukitoka una rajaa hiyo, utafanya ibada yako kule kwa namna ambayo una uhakika nitapata msamaha hii. Huwezi kufanya vitu unavyotaka wewe, ukiulizwa useme jambo hili ninafanyaga mimi na mimi itakuwa hapa bwana. Sasa huo ni uhuni. Fanya kile ambacho unaamini kitakuzalishia maghfira, na Allah ni msamehevu. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Analtazimu hidaya. Ukiacha hilo sasa, tunastafidi nini katika masomo yenye kufidika? Hija ina mengi. Kwenye aya ya kutangaza hija, sisi tulikuwa tunatangaza hija, baadhi ya Wakati kwenye taasisi zetu mbalimbali, nakumbuka shekhe mmoja alilaumu wale bwana wanatangaza hija ni njaa tu hiyo, umeyapata wapi? Jamani, aya sariha, waadhin fi nnasi bilhaji, wewe una hoja umeipata wapi? Watangaziwa watu hija, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir. Nilipopataka mimi hapa kuongezea, yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafia lahum. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ananukuliwa akisema, ala innaha manafiu dunya wal akhira, kuna manfaa ya dunia na akhira. Sasa tunachoweza kustafidi katika durusi zinazofaidika, mojawapo hija, mbali ya matarajio yako yale ya kupata pepo, mbali ya matarajio yako ya kutaka radhi za Allah, lakini pia yamo manfaa. Na hakusema manfaa, imesema Kiswahili tu, lakini kasema yeye manafi, yako manfaa mengi ya kidunia na akhira. Hakikisha hija yako inakufikisha huko. Lakini pia tumeambiwa kwenye hija unajifunza unyenyekevu. Kweli mtu wewe unaambiwa tu mtu useme kalale kule, nenda kalale pale Muzdalifa, kaokote mawe pale, katupe kule, kesho nenda kule, na huna hubishi, hugomi, hata kama ulikuwa ndio hata kama ulikuwa ndio kamanda si wa jeshi, lakini unatii zile amri. Tena bahati nzuri inatokea amri zenyewe hao unaowatii, huku ulikuwa unaweza ukawaendesha kichurachura. Si viongozi wa jamani, kesho kila mtu funga vizuri, tunaenda zetu Arafat. Hakuna hata mkubwa mmoja anayegoma. Kesho jamani, kwenda kutupa mawe mangapi vile shekhe? Anakuuliza mtu na tumbo lake na kitambi chake na nyota zake huko nyumbani, unamwambia chukua 21 au leo chukua 7. Sasa mafunzo ni mengi. Mafunzo haya yako katika kila kona. Katika unyenyekevu, darasa hii ya unyenyekevu tunastafidi, kwa sababu hapa tumetabiki kwa vitendo. Katika darsa ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na tauhidi yake tumejifunza kwa vitendo. Katika unyenyekevu mutlaq, nani unaweza kumwambia wewe toka vaa msuli lakini usivae ya shako, usivae nguo ya ndani, akakubalia katika mazingira haya? Abadan. Lakini kule watu wanatii na wanavaa hivyo. Nani utakayemwambia bwana we huruhusiwi kutumia sabuni yenye manukato mpaka ufikie hatua kadhaa ya tahallul? Watu wananyenyekea. Darasa anaweza kustafidi mtu katika hija ni nyingi sana, ambazo zote hizo za utengeza utu wa mtu na imani ya mtu. Kubwa kuliko yote ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kwenye hizi ibada za hija, anasema man malaka zadan wa rahila, mtu yeyote yule Muislamu aliyemiliki masurufu na gharama za kipando, tubalighuhu ila baitillahi alharam, vinavyoweza kumfikisha nyumba tukufu ya Allah, falam yahuja, yeye akaamua asihiji, kiburi chake, ima dharau yake, ima kwa husni dhani, pengine hajaelekezwa nini umuhimu wa hija, falam yahuja, lakini inaonekana kajua, maanake kwa falam yahuja hii kwamba hajajua hija asingelaumiwa, kwa sababu mwisho inasema nini? Fala alaihi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Wanavyuoni wa sharhi wanasema fala alaihi ay fahuwa mukhayyarun, ana khiyari. Fala alaihi, ana khiyari juu lake, an yamuta yahudiyan au nasraniya, kufa myahudi am mnasara. Huo ni uzito tunaweza kujifunza kwenye ibada ya hija, tunastafidi kwa sababu Allah ghaniyun anil alamin. Kulikoni awatake watu watumie pesa zao, awatake watu watumie muda wao, awatake watu waziache nchi zao na familia zao waende kule kisha warudi, iwe jambo lenyewe halina cha kujifunza. Yako mengi, ila tatizo ni hilo ambalo Sheikh Ibrahim aliligusia sana, kwamba lazima watu wawe na matarajio. Unataraji nini? Nilifurahi katika moja ya semina tulikuwa na mkufunzi alitaka katika kile kipengele cha taaruf, ujieleze na useme matarajio yako hapa kwenye semina, umetaraji kitu gani? Asema hii itanisaidia mimi pia kuona kumbe watu wanataraji watajua hiki na hiki na hiki. Basi kila mmoja sema nataraji kwenye semina hii nitafahamu kitu fulani, nitaelewa kitu fulani, nimependa sana ile system. Sasa na hija unaenda, kama utaenda tu hivi bila mradi ala sikalazimisha. Hata kwenye swala ukiingia kwa sura hiyo, ndio maana unaona watu tunaswali, lakini swala zetu la tanhana ani alfahshai wal munkar. Kwa hiyo tunajifunza ni mengi, tunajifunza ukarimu, tunajifunza kujifunza kuacha miji yetu, tunajifunza kukaa katika mazingira ya pamoja na watu wa jinsia na mataifa mbalimbali, tunajifunza kuvumiliana, tunajifunza kustahamiliana, vingi vingi tunajifunza, lakini kwa namna ya kipekee tunajifunza pia kuikumbuka yaum albathi wan nushur, siku ya Arafa. Kina mama hawavai nguo kama zile zetu, lakini namna uwingi wa hao wanaovaa nguo nyeupe utadhani watu ndio wamefufuliwa, tena wamefufuliwa hufatan urat, kama ndio sisi tumefufuliwa sasa hivi tukiwa tuko hivyo hufatan uratan gharla. Kuna mengi ya kujifunza, lakini sidhani kama muda ni rafiki sana. Tunachotarajia kwa ndugu Muislamu, ndugu unayetuangalia wakati huu, kama umechelewa mwaka huu, basi usichelewe mwakani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajalu ila alhajj, harakisheni kutekeleza ibada ya hija maadamu uwezo unawaruhusu. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui maskini ya Mungu, madha yaridhu lahu, kitu gani kitamtokea huko mbele kikamkwaza akaja akajuta. Masala ya khilafu za wanavyoni, je, hija ni wajibu haraka haraka itekelezwe au baadaye kidogo? Wewe isikusumbue. Kama unaweza jitahidi uitakase dhima yako isiwe imeshikwa na dhima nyingine. Tunastafidi nini kwenye darasa iliyostafidika? Tunastafidi mengi sana katika kila kona, mengi sana. Kuna watu toka tumezaliwa tumezoea kuishi na familia zetu, hata siku tatu nne ukiondoka watu wakwambia tumekumisi sana, tumekumisi sana. Lakini leo zinazoea familia zetu kwa muda wa masiku yote ya hija. Hata ukilazimika kutoka kweli kwa utafutaji, ukilazimika kutoka kweli kwa kuhama, watu watazoea. Darsa ya hija kama itafanyiwa kazi, na hasa kwa wenzetu ambao wana uwezo mkubwa wa kidunia, nafikiri itawasaidia sana hata namna bora ya kuongoza raia wao katika maeneo yao.
Inshallah Sheikh Twaha Suleiman Bani mzee wetu anamalizia hivyo, na mwisho kabisa akikuhimizeni, akihimiza hasa vijana, kada ya vijana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha umemiliki hicho na hicho na hicho. Tuna vijana leo wanafanya kazi nyingi sana, wanapata uwezo huo, wasiingie katika khilafu ya ulama. Kama walisikia siku moja kwamba unaweza ukaharakisha, unaweza ukachelewesha kidogo, watoe katika khilafu, waingie katika ibada hii ili waweze kujifunza mapema iwezekanavyo, mafunzo mengi na mambo mengi yawasaidie katika maisha ya duniani yote na pia maisha ya huko akhira. Tunataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na ajalie usikivu wetu ni usikivu wenye faida na usikivu ambao wenye tija katika maisha yetu, na Allah atuwafikishe. Ninasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.